Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Uko tayari?
Niko tayari. Kwanza nawashukuru sana kwa kuja na kufika. Taratibu za press conference mimi wanazifahamu, nini kinafanyika, taratibu zinafanyika vipi ili nyie mfike. Lakini kama mlivyoona nimeposti jana kwa sababu nilikuwa nasubiri labda upande wa pili unaweza ukazingatia nini mawakili wangu au wanasheria wangu wameamua kuzungumza nao pamoja, lakini tumekuwa ignored. Nimefanyiwa ukatili mkubwa sana. Sasa hivi ndo niko sawa, na najua nyinyi mmenizoea, mmenikariri kwamba likitokea jambo nitaprovoke. But this time I came up with matured people, watu ambao wananithamini, wananijali, wanaheshimu taaluma yangu, wanajua hatua nilizopita, wakasema haina haja ya nguvu, umefanyiwa ukatili mbele yetu. Ilikuwa mbaya sana. I wish you guys mngeweza kuona footprints za hili tukio. Na mwenyewe Adamu amekiri kwamba nimewahi kufanya makosa mengi, nimetumia nguvu, lakini kwako nimetumia nguvu kubwa zaidi. Na mimi sio kama nilishindwa kureact, lakini nimeplay humble kwa sababu ya heshima ya mawakili ambao nilikuwa nao pale, heshima ya taasisi ambayo nimefanya nayo kazi muda mrefu, heshima ya Ruge Mutahaba, heshima ya Joseph Kusaga. Nikaona kwamba kwa kuwa nimetendewa kwenye kipindi na kwenye taasisi, basi pengine wao wangereact, lakini kimya. Mimi nakaribisha maswali kwenu, labda pengine mna mambo mnataka kuyajua. Yeah.
Labda mimi nianze hapa tufungue kidogo kwa uwanja wa maswali. Kwanza pole sana bro, nahisi ndio changamoto za maisha na nini.
Asante.
Lakini mimi ningetaka kufahamu jambo moja. Umeenda hospitalini kwa namna bosi alivyotueleza, ulipatiwa labda matibabu, wamekwambia labda ni sehemu gani labda madhara ambayo umeyapata physical, yale ya kimwili na kiafya labda.
Ningepost pale pale ingekuwa mbaya sana kwa taasisi husika. Mpaka leo ingekuwa imefungiwa, msure. Tungefuata sheria. Lakini mimi mtoto wa Kiislamu, Ramadhani inakuja na insan, nafanya mambo mengi, lakini msisahau naitwa Abubakar na nimepita kwenye misingi. Nikasema kiungwana nirudi nyuma kulitafakari hili. Unaelewa eh? Nimeumia mdomoni, nimeumia mwenye mbavu, nimepita kwenye masiti scan, kichwani nisikuwa sawa like almost 2 days. Sikuwa overreact. Muda wote ananipiga na nishambulia, nilikuwa najiuliza, ndio huyu nilomlea? Ndio huyu nilomlea na Ruge na Joseph, ndio huyu? Wakati si tunaanza nyie mkuwepo 90%. But it doesn't mean I disrespect you. I respect what you do. I see what you do. Ndio maana leo nimewaita nyinyi wapi ambao wale wa zamani hawapo. Amenikosea, amenivunjia heshima. Mtoto wangu wa kike alikuwa nje kwenye gari na mama yangu. What if ningepanda nao juu wakaona ile incident? Tangu nimeanza kutumikia huu mziki na hii industry, sijawahi kuguswa au kupigwa kibao na mshabiki au na mtu yoyote, zaidi ya kuvumilia matusi ambayo sikuwahi kuyajibu, niliyajibu kwa njia tofauti ambayo nyinyi mnaita compliment. Yote kwa yote, mimi naomba haki yangu. Wana claim ya families, we are not families anymore. Familia huwezi kumpiga. Mbaya zaidi alikuwa ananitoboa macho. Unajua ilifika kipindi wakati nainama anapiga kifuti, nimeinama chini namwomba msamaha, yeye anatoboa macho. Yani when have you become so big than artist? Kwa sababu ya vyombo vya habari na kamera.
Mbona sisi tunajishusha kwenye jamii ambayo tunabidi tuirudishe kwao tena? Jamani, bila nyinyi hatupo sisi. Sina uwezo wa kutembea na bouncers. Lakini ni interview ngapi mnatuhoji maswali mangapi? Hatu provoke, hatui wakali. Mjenga, unaonaje huyu yuko hivi? Do you know how much it hurts somebody ambaye is a failure and is looking for a way or somewhere to step up? Hatujawahi kuprovoke, hatujawahi kureact, hatujawahi kuoverreact, because these are challenges ambazo zinamjenga artist. Na wiki nzima sijarudi nyumbani, nalala hotelini kwa sababu siwezi mama yangu na watoto wangu wakanitazama namna hii. Sina cha kujibu. Nani kakupiga? Adamu Mchomvu. Why amefanya hivi? Because he's a drug addict. Let me tell you something. Kwenye hii nchi usichukue sheria mkononi ya kumpiga mtu, kwa sababu sheria itakurudia. Mimi katika activities zangu zote sijawahi kumpiga mtu. Nimepigana na maisha, kupigana na mtu physically. Never. Na pia niliweka limitation ya maneno ambayo nazungumza. Lakini kwa ile ambayo naliona, ndugu zangu, naombeni msaada wenu. Kizuri ni kwamba nimekuja na watu wa sheria, wao ndio wameanza kufungua na watafunga. Kwa haya machache mimi niseme asante. Nimekuja tu kudai haki zangu za msingi, sijakuja kumdhalilisha mtu, sijakuja kum underestimate mtu ama taasisi. Kikubwa ni haki yangu, na kwa kuwa mpaka anazungumza, it's been 14 days, they have failed to sit down with my lawyers and discuss such matters.
Asanteni. Kama kuna maswali mengine
Labda mimi nimalizie moja la mwisho, labda kama ni yeye Kiuchila au labda mwanasheria wake kama amesema.
tutajibu sisi.
Yes, labda mtu mwingine hakupata bahati ya kuliona tukio, ameona tu labda tumeletewa kesi kama hii, labda watazamaji na mashabiki zako wanataka kufahamu. Ilianziaje? Shida ilikuwa ni nini labda mpaka kutokea? Kwa sababu sidhani kama inaweza katokea tu from nowhere mtu aanze kumpiga mtu. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa na sababu, maybe tunaweza tukapewa kidogo detail kwamba ilikuwa hivi, yeye labda akareact akachukua hasira sana, au Kiuchila alimwambia neno fulani au ni nini. Nahisi kuna wengi wanataka kufahamu hicho.
Sawa. Sasa kwa kuwa nilishasema hapo mwanzo kwamba mambo haya yako kwenye vyombo vya kisheria, tukienda into details tutaharibu ushahidi na tutakuwa tunaingilia uhuru wa hivyo vyombo. Kwa hivyo mambo ya nani alimprovoke nani na ilikuwaje yataamuliwa huko, lakini kimsingi ni kwamba mteja wetu alikuwa assaulted, alikuwa attacked, aliumizwa na hakuna justification yoyote inayo warrant kwamba mimi hata nikikuprovoke wewe, wewe unipige, au wewe ukiniprovoke mimi, mimi nikupige. Sheria hiyo hakuna Tanzania. Kwa hivyo hiyo sio excuse ya kufanya kitu kilichofanyika. Kwa naweza nikajibu hivyo tu, na kama hakuna maswali mengine basi nawashukuru kwa
Mimi nadhani kwa niaba ya kufunga tu, kwa niaba ya mheshimiwa kakaangu wakili, with all respect, if you don't mind. Hii footprint ipo, footage, eh? Ipo TCRA, ipo Clouds. If you want to see it, you will see it. Afu nyinyi mkae mniambie, je, nina haki ya kudai haki zangu ama nimekuja kupoteza muda wenu tu na watu ambao wanatazama kujua ni nini tumekusudia. Kikubwa naomba tu haki zangu. Nawapenda sana, nawashukuru sana. Kama kuna swali lingine la kazi au la ziada, niko tayari kulijibu ama mnarudi pale pale, lakini kikubwa ni kudai haki zetu na tunaomba tusikilizwe. Na Mwana FA ameingia sasa hivi kwenye wizara. Nimpongeze mama kwa kuchagua vijana nguvu kazi.
Watu ambao tumetoka nao mbali wanajua zaidi hii sanaa, lakini pia wajaribu kuangalia huo uonevu ambao unatokea, pengine sio kwa Q Chief tu, pengine ni kwa watu wengi huko ambao wanafanyiwa undergrounds, watu wengi wa zamani ambao wanadhalilika, wanaonekana kwamba they are worthless. So BASATA, haki za binadamu, taasisi husika, kama mmeiona hii interview, please rudini kwa wakili wangu Mr. Clevery, ata consult kwenye office husika and let's get on board on this.
Jamani, tunashukuru sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,